Nataka kuoa mke mwingine sana, naoa najioa umri huu. Nikitembea kama anacheza step namuona nizo. Mimi saizi nina mwenzi, hata ukimtuma anaanza itabidi uende mwenyewe. Na kipindi chake cha kukuacha sebleni hapo, anaenda kwenye vikoba huko kama gaidi pale. Ukizubana ungana na wanawe. Ndio maana anakuwa na kelele, yeye ni mkumbatiaji, wakati wote anakutaka. Alichosema mwalimu, mwanaume anataka kutoka nyumbani, ugomvi mkubwa huo. Mwanamke mkumbatiaji, mtu wa mwalimu ataka kuelekeza. Ukiingia umri huu, mwanamke ataka kuelekeza kila unalosema, kwambia a hapo ingekuwa hivi. Ukimwambia twende shamba, anakuambia ungeniambia wiki ijayo, wiki iliyopita, sio leo. Yaani kila kitu akuelekeze, unatulia. Ni vipindi vya mpito. Ndio maana tunataka maarifa. Ndoa ina vipindi vya mpito, miaka 10, miaka 7 vya mpito. Usipoelewa hivyo, umri huu unaenda kuoa tena, ndio unaondoka tena. Kwa sababu mwanamke mdogo umri huu ukienda kuoa msichana wa miaka 20, hata kufuatana na wewe anakataa. Mwenzio kila wakati watamuuliza kama interview, babu yako, mume wako.